Arise!
And shine.
Usiogope.
Amini tu.
Kwa majina naitwa Joycasta Mweni, nimetokea Ujerumani. Nilikuwa hapa mwaka wa 2022. Nilikuwa nimekuja kushuhudia msichana wangu alikuwa amepata kazi na nikarudi zangu Ujerumani. Niliporudi zangu Ujerumani, bwanangu nilikuja huko kwa kujificha. Lakini kwa kujificha.
Ulikuja kwa kujificha.
Sasa niliporudi Ujerumani, mali nilikuwa nimeajiriwa kazi, wakaniandikia barua nirudi kazini.
Ndio.
Waliponiandikia nirudi kazi,
Subiri, subiri kwanza. Ulikuwa umeachishwa kazi.
nilikuwa nimeachishwa kazi
Ukiwa unakuja hapa.
kabla ya kuja hapa.
Ndio, ukaja
Nikakuja kutoa ushuhuda wa msichana wangu.
kutoa ushuhuda. Msichana wako alipata nini?
Alipata kazi Ujerumani.
Ulikuwa umeandika maombi hayo.
Nilikuwa nimeandika maombi 12 na tulikuwa tunapotea operation Komboa Familia.
Akapata kazi.
Akapata kazi.
Ulipokuja kushuhudia nini kilitokea?
Nilikuja kushuhudia hiyo yake, sasa nimekuja kushuhudia yangu. Mimi nilikuwa nimekosa kazi kutoka mwaka 29, nikakuja kupata kutoka 22 nikapata 2023 kazi yenye nilikuwa nimeomba, wakaniandikia barua nirudi kazini.
Pigia Yesu makofi. Ukarudishwa kazini.
Nikarudishwa kazini na nikarudishwa hiyo ya spidi sana, kwa sababu nilikuwa nimeanza na euro 450.
Walikuwa wanakulipa 200
450.
euro
450.
450 walikuwa wanakulipa.
Yeah. Walikuwa wananilipa.
Ndio.
Nikapandishwa tena within no time, nikapandishwa nikaanza kufanya 8 hours. 8 hours nikawa napata 2600 euros.
Kutoka 450.
Yes.
Pigia Yesu makofi. Mnajua hiyo ni shilingi ngapi ya Tanzania? Euro 2600. Milioni ngapi? Zaidi ya milioni 6 7. Si ndio? Endelea mama.
Bwanangu alikuwa ananipatia pocket money 100 euro.
Ndio.
Nilipotoka hapa akaanza kunipatia 300 euros ya pocket money.
Ya pocket money. Pigia Yesu makofi. Aha.
Alafu nilipoanza kupokea mshahara wangu nikawa ni karibu nimetoshana pesa na yeye.
Ndio. Aha, nani?
Bwanangu.
Mume wako.
Nikawa mimi najilipia vitu zangu, nalipa shopping, na nilikuwa tu hapo kwa miaka 13 nilikuwa ni yeye ninamtegemea.
Aha.
Lakini kuanzia wakati huo kwanza wakati bado nilipotoka hapa
Tangu ulipotoka hapa ukafika mmefanana level ya pesa.
ya kipesa, akilipa na mimi nalipa. Tukaenda zetu Cuba.
Mkaenda
Cuba.
Cuba.
Tulipoenda kwa sababu ulituombea mipaka ipanuke, ifunguke.
Na mume wako nilipowaombea kuvuka mipaka.
Na mume wangu. Tukavuka.
Pale mko Cuba.
Pale tuko Cuba.
Pigia Yesu makofi. Nawe pokea. Aha.
Mwanangu aliona hivi akanitengenezea chumba cha kuabudia peke yangu, ndio mkipata huku mkikesha na mimi nakesha.
Ndio.
Alipoona mambo, yani ameona mambo ya venye yako mazuri, yani kiwango cha heshima kikapanda.
Pigia Yesu makofi. Mnasikia hiyo mama? Nawe kiwango cha heshima kipande in Jesus name.
Amen.
Alipoona mambo yamekuwa mazuri,
Mambo yakaanza,
alipoona ni Mungu anakutendea,
akaamba kuona Mungu na amenitendea, akaniachia chumba nikuwe huku mkiinua mikono na mimi nainua. Imani ikapandika, mimi nilikuja kusema mimi hatupangwi, ila ni nguvu za madhabahu hii.
ndio
Kwa sababu mimi sasa hata natumia visa card, nilikuwa sina chochote.
ulikuwa huna chochote.
Nilikuwa sina chochote mtume.
Pigia Yesu makofi ya juu.
Clap your hands to Jesus. Top claps.
Na wewe pokea ambaye ulikuwa huna chochote, uanze kuwa na kila kitu.
If you would not have anything, receive to have everything.
Wangapi wanaanza kuwa na imani ya kuliona neno la Mungu kuliko mazingira?
How many begin to see the word of God more than environment?
Wanadamu, ulimwengu unasema sema kile ambacho, tamka kile ambacho unakiona, unakiona, unakigusa.
Humans, the world says, say what? Speak what you see, what you touch.
Lakini neno la Mungu linasema tamka kile unachokiamini kupitia neno langu.
But the word of God says, speak what you believe through my word.
Kile Mungu amesema, hicho ndio halisi kuliko kinachoonekana.
What God has said. That is the reality more than what is.
Sasa huyu anashuhudia, alikuja hana kitu, leo anashuhudia kile alichokiamini.
Now this one is testifying. She did not have anything. Today she testified on what she believed.
Nani amekutendea?
Yesu haikufika hapo apostle. Nilianza ujenzi, nilianza kujenga.
Ukaanza kujenga. Ndio.
Ni saa hii tuliingia tarehe 4 ndio tukaingia kwa nyumba na nilipatia medium hizo bidhaa.
Ndio.
Hiyo ni ujenzi nilikuwa.
Hiyo ni nyumba yako?
Hiyo ni nyumba yangu.
Hey. Hiyo ni nini?
Hiyo ni nyumba yangu.
Umeshamaliza?
Nishamaliza na tukaingia tarehe 4. Bwanangu anasema ni kama hoteli kwa sababu hakuna pesa yake.
Pigia Yesu makofi. Bwanako amesema?
Anasema ni kama hoteli na hakuna pesa yake.
hiyo nyumba Hajaweka pesa humo.
Hakuweka pesa yake hapo.
Akasema hii ni kama hoteli.
Hii ni kama hoteli.
Kwa hiyo mume wako anafurahia maendeleo yako.
Anafurahia, hata ananiamsha wakati wa kazini, ananipatia gari yake kwa sababu ndio iko na haraka.
Ah.
Yeah.
Ayaya. Huyo mwanaume ni wa baraka pia. Pigia Yesu makofi ya juu. Inua mikono juu, sema napokea, napokea, napokea.
Napokea, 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 napokea.
Tuendelee. Umejenga mama.
Nimejenga.
Aha.
Heshima kwa bwanangu na majirani ikakua.
Imeongezeka.
Imeongezeka na watoto wangu wamepata kazi. Kijana alikuwa anavuta bangi, nikachoma kesi, ameachana na bangi.
Ameachana na bangi.
Ameachana na bangi.
Uliandika kesi ukachana.
Niliandika, ninachana kila wakati, mkichana na chana kwa sababu hatuwezi tukafika wakati.
Jumapili ijayo tunachana kesi na kuchovya miguu kwenye mafuta.
Sunday we turn our cases and burn the and dip our feet into oil.
Inua mikono juu, sema kesi zangu zimekwisha.
Say my cases are over.
Kesi ya magonjwa, kesi ya laana, kesi ya mateso,
The case of disease is over. The case of curse is over. The case of affliction is
Imekwisha.
kesi ya watoto kuharibika,
over. The case of children to be destroyed is
Imekwisha.
kesi ya kutokufanikiwa.
finished. The case of not prospering is closed.
Imekwisha. Yes.
Aha.
Na Apostle, nilikuja hapa kwa kutumia basi, lakini bwanangu na watoto wangu wamenilipia ndege na mimi niko na pesa zangu. Kwa hivyo wakanipia kiwango cha, yani kibali kikakuwa juu.
Ulitumia basi kutoka wapi?
Wakati wa kwanza nilipokuja hapa nilikuwa sina mbele wala nyuma.
Ulitoka Kenya ukapita na basi.
Nikakuja na basi hiyo 2022. Lakini nimekuja na passport yangu ya Ujerumani, nikapata visa ya kuingia Ujerumani, nikapata visa ya kuingia Kenya na nikaingia hapa Tanzania na visa ya kuingia.
Leo
Lakini ule wakati ule nilikuja na temporary passport.
Ulikuwa huna passport kipindi hicho?
Nilikuwa nayo lakini sikutaka kukuja nayo kwa sababu sikuwa na pesa ya kulipa visa.
Ndio. Kwa ukapanda basi.
Lakini nimekuja na ndege na nalipa kila kitu na visa.
Sasa hivi umekuja na basi na ndege.
Visa card.
Subiri, subiri, subiri. Wakati ule ulipokuja na basi ulitumia masaa mangapi toka Nairobi mpaka hapa?
Oh, nilitumia masaa mengi.
Mengi. Kama 15 hivi nafikiri au masaa 16.
Ya, sasa, yeah. Rafiki yangu akaniambia nikuje na tamba, nikamwambia kama Mungu amekuinua lazima uinuke.
Subiri. Ulitumia masaa 16 tuseme kutoka Nairobi mpaka hapa, si ndio?
Mpaka hapa, ya.
Sasa hivi umetumia masaa mangapi?
40 minutes.
40 minutes.
40 minutes.
Ndivyo maisha yako yanaenda kubadilika.
Woo! That's how your life is going to change.
Uliokuwa unahangaika kwa miaka mingi utafanikiwa kirahisi.
The things you struggle for many years, you'll
Amen.
Utastawi kirahisi.
prosper easily. You'll thrive easily.
Ndio.
Ndio.
Yes.
Yes.
Sema ayaya.
Ayaya.
Umefurahi?
Nimefurahi sana Apostle.
Nani ametenda?
Ni Yesu.
Njoo hapa.